Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu katika jina la Yesu. Ninaomba niongee kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia kukufikirisha na kukutoa mahali fulani kwenda mahali pengine. Watu wengi kwenye ndoa huwa wanakuwaga na maswali, kwa nini ndoa zao zina matatizo? Kwa nini ndoa zao zina changamoto? Naomba nijibu baadhi ya kundi fulani la watu. Watu wawili wenye akili timamu, naomba nisikilize kwa makini. Watu wawili wenye akili timamu wakikaa pamoja, mikwaruzo ni lazima. Mikwaruzo ni lazima, kwa sababu wewe una akili na mwenzako ana akili. Inapotokea ishu ya namna hiyo, mikwaruzo ni lazima. Shida sio mnakwaruzana vipi, shida sio mnagombana vipi, mnamalizaje tofauti zenu. Kwa sababu kama mmoja wenu atakuwa hana akili kabisa, kama mmoja wenu atakuwa haelewi chochote, anaburutwa, hiyo ndoa itakuwa na amani milele. Lakini kama wote mna akili, wote mnaweza kuchambua, kuna wakati linakuja jambo ambalo lina logic. Wewe una logic na mwenzako ana logic, hapo kukwaruzana ni lazima. Lakini shida sio kukwaruzana, shida mnamalizaje tofauti zenu. Kwa hiyo nikushauri, mnapotokea mmekwaruzana, epukeni vurugu, epukeni kutumia nguvu kubwa, tafuteni kumaliza tofauti zenu. Rudi kwenye meza ya mazungumzo, tengenezeni tofauti zenu. Hii mambo ya kusema huyu mwanaume haelewi, huyu mwanamke haelewi, mueleweshe. Ndio maana uko hapo, ndio maana wewe ni rafiki yake wa karibu. Kuna vitu ambavyo havielewi, wewe ndio unatakiwa umueleweshe. Kwa hiyo ili kuishi maisha ya furaha, tujaribu kukaa. Kuna ile hali ya mwenzako anasoma 6, wewe unasoma 9, hamtaepuka kukwaruzana. Lakini pale utakapomchukua au wewe kutoka kwako na kwenda kwenye saidi yake, ukasoma ukagundua, oh, kumbe huyu anaona ni 9, ukamchukua ukamleta kwenye saidi yako, naye akaona kumbe wewe unaona ni 6. Kama hatutafikia mmoja kushuka kwenda upande wa mwenzake kusoma au mwingine kushuka kurudi upande wa mwenzake kusoma, hatutakaa kuepuka migogoro. Kwa hiyo ifike mahali tukubali kutokukubaliana. Tukubali kutokukubaliana. Wewe hujakubali, yeye hajakubali, mkubaliane kwanza kwamba hamjakubaliana. Alafu mmoja aende upande wa mwenzake, na hiyo ndio inaitwa kushuka. Nimalizie kwa kukuambia namna hii. Pedo ya baskeli, siku miguu yote itakuwa chini, ndo baskeli imegoma kwenda. Siku miguu yote itapanda juu, ndo baskeli imesimama. Lakini mwendo ili uendelee, lazima mguu mmoja uwe juu, mwingine uwe chini, mmoja uwe mbele, mwingine uwe nyuma. Hiyo ndiyo ukweli wa maisha, au huo ndio ukweli wa maisha. Mungu akubariki.